Ni wazi ya kwamba vilabu viwili kutoka nchini Tanzania, Simba na Yanga, ndio vinaiwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hii leo Best TV tunakwenda kuangaza mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos, na katika video hii tutakwenda kuangaza head to head Simba na Power Dynamos mara mwisho kukutana waliweza kutoa matokeo gani, lakini pia tutakwenda kuangaza matokeo ya mechi mbili ambazo alicheza Power Dynamos mpaka kuweza kukutana na Simba, lakini pia tutakwenda kuangaza mechi ambazo Power Dynamos amecheza katika ligi alitoaje, kwa sababu mpaka sasa tunapozungumza yupo nafasi ya 6. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kupata takwimu nzuri kweli kweli za Power Dynamos kuelekea mchezo wa Simba siku ya Ijumaa mosi. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa na rekodi mbalimbali za kimichezo ambazo huwekwa hapa hapa Best TV. Mara mwisho Power Dynamos kuja nchini Tanzania ilikuwa ni katika tamasha la Simba Day, ambapo Simba alicheza dhidi ya Power Dynamos, ambapo aliweza kuiarika kutoka Zambia, na Power Dynamos alikuwa bingwa wa msimu uliopita pale Zambia. Simba waliweza kucheza na Power Dynamos, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2023, ambapo klabu ya Simba ilifanikiwa kuweza kuicharaza Power Dynamos mabao 2-0. Bao la kwanza lilifungwa na Leandre Willy Essomba Onana na bao la pili lilifungwa na Fabrice Luamba Ngoma. Hivyo Simba akaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Ulikuwa ni mchezo wa kirafiki. Sasa twende tuangaze mechi mbili za klabu bingwa ambazo alicheza Power Dynamos akafanikiwa kufuzu na kukutana na Simba mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2023. Power Dynamos alikutana na klabu African Stars kutoka pale nchini Namibia, ambapo African Stars walikuwa ndio wenyeji, wakaweza kumcharaza Power Dynamos bao 2-1, ambapo Power Dynamos akawa ana faida ya kupata goli la ugenini. Na mchezo wa marudiano ulipigwa pale nchini Zambia, ambapo Power Dynamos alikuwa nyumbani alikipiga na African Stars kutoka Namibia. Mchezo huo ulipigwa tarehe 26 mwezi wa 8 na Power Dynamos akaibuka na ushindi wa bao 1-0, hivyo aggregate ikasoma 2-2, na hapo aliyepita ni mwenye faida ya bao la ugenini, naye si mwingine ni Power Dynamos. Ndio maana ameweza kukutana na Simba ambaye alikuwa akisubiri mshindi kati ya Power Dynamos na African Stars. Hivyo sasa tutakwenda kuangaza mechi ambazo amecheza Power Dynamos ligi kuu pale nchini Zambia ambayo inaitwa Super League. Katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu pale nchini Zambia, klabu ya Power Dynamos ilicheza na klabu ya Prison Leopards, ambapo Prison Leopards walikuwa nyumbani. Ilikuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8, ambapo mchezo huo uliweza kutamatika kwa suluhu ya bila kufungana, hivyo wakaweza kutoa draw mchezo huo. Lakini pia mchezo wa pili wa ligi kuu pale nchini Zambia, Super League, Power Dynamos alikuwa ugenini akimenyana na Konkala, ambapo ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 huo, ambapo Power Dynamos ikaweza kudraw tena ama waliweza kutoa suluhu tena ya bila kufungana. Na mchezo wa tatu, Power Dynamos akiwa nyumbani alikutana na klabu ya Nkwazi, ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 9, ambapo Power Dynamos akaweza kushinda mabao 2-1. Mpaka hapo umetambua kwamba Power Dynamos yeye ushindi wake zaidi aliyopata katika mechi 6 za mwisho ameshinda bao 2-1, zilizofuata zote ni sare, ambapo sare ameweza kutoa sare 2, vipigo 2 na kuweza kushinda mechi 2. Kwa hivyo katika mechi 6 kashinda 2, kasare 2, kapigwa 2. Hiyo ndiyo klabu ya Power Dynamos ambayo inakwenda kukutana na klabu ya Simba kutoka nchini Tanzania. Kutokana na matokeo hayo ya Power Dynamos katika mechi tatu za ligi, ameshinda moja akadraw mbili. Mechi hizo zimeweza kumsukuma mpaka nafasi ya sita katika ligi kuu pale nchini Zambia. Power Dynamos kwa sasa yuko anajitafakari nafasi ya sita pale ligi kuu nchini Zambia. Kwa hivyo Power Dynamos ana kazi kubwa ya kufanya mbele ya klabu ya Simba, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Simba katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League alicheza dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo aliweza kushinda mabao 4-2 na akaweza kurudi jijini Dar es Salaam ambapo alicheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na Simba wakaweza kushinda mabao 2-0. Hivyo mpaka hapo umeona kabisa kwamba Simba ana nafasi nzuri ya kuweza kucheza na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa pale Zambia ambao utapigwa siku ya Ijumaa mosi 2023 mwezi wa 9. Hivyo mtazamaji wa Best TV, nimeweza kukufafanulia vizuri takwimu za Power Dynamos. Je, kulingana na takwimu za Power Dynamos ataweza kuifunga Simba ambayo ina rekodi nzuri kimataifa? Simba imekuwa ni miongoni mwa timu tishio kimataifa na ni timu ambayo ipo katika michuano ya African Football League ambapo Simba imepangwa na Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Hivyo Power Dynamos wana la kujiuliza kama wataweza kuifunga klabu ya Simba na kuiondosha katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe tu kwamba Simba pamoja na Power Dynamos wanawania kufuzu makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na raundi hii ama poti hii klabu yoyote ikiweza kutolewa haishuki katika michuano ya shirikisho, yani inarudi moja kwa moja nyumbani. Zamani vilabu vilikuwa vikirudi katika michuano ya shirikisho ikiwa vikitolewa katika raundi ya pili. Hivyo Power Dynamos na Simba ni miongoni mwa mchezo bora kweli kweli, na ni moja ya mchezo mgumu kwa timu zote mbili, kwa sababu Power Dynamos mawazo yao yote yapo katika mchezo huo na Simba mawazo yao yote yapo katika mchezo huo, ili wajihakikishie kufuzu kuelekea hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika kama ambavyo hufanya kila mara, kila msimu ambao wanashiriki. Mara kadha wameonekana wakicheza Champions League ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comments. Unaona Power Dynamos kuwafunga Simba na kuwaondosha katika mashindano ama la? Andika hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia unaiona klabu ya Simba inaweza kuifunga Power Dynamos wakiwa nyumbani kwao huko huko nchini Zambia? Niandikie hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.